Karibu Mwana Sport, karibu Mwana Steam TV ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali yaliyojiri katika anga za kimichezo. Kubwa zaidi ni mnyama kuzidi kujikita kileleni baada ya kuweza kumbugiza Mlima Alizeti magoli 2-1 akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Liti CCM pale Singida. Magoli ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Moses Phiri yalitosha kabisa kuweza kuwafanya Simba Sports Club kuweza kukaa kileleni kwa jumla ya point 15. Inasomeka michezo mitano, ushindi michezo mitano na pointi 15 ambazo mnyama ameweza kujikusanyia baada ya kuweza kumfunga Singida. Nani mwingine aje? Maana kila anayekuja anapotea. Basi hapo mimi nimeona kama mwana Steam TV niweze kukusogezea taarifa hii ya kwamba Simba Sports Club anazidi kujitanua mbawa na kuweza kukaa pale juu kileleni, anakuwa juu kileleni kama vile kibegi kilivyokuwa juu kileleni juu ya mlima Kilimanjaro. Leo hii nataka twende tukaangaze mchezo huu ulikuwaje, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 unakwenda kutamatika kwa Simba Sports Club kuweza kujiandikia alama tatu muhimu kwa kushinda magoli 2-1, lakini goli moja la Singida liliweza kupatwa na mchezaji anaitwa Deus Kaseke. Mwaisa Mtumbadi aliweza kuwafungia Singida Big Star na kuweza kuwarudisha katika reli, lakini mambo yakawa si mambo. Dakika za mwishoni kabisa Moses Phiri anakwenda kuandika goli la pili ambalo linakwenda kuwafanya Simba kuwa mbele kwa magoli 2-1. Karibu tuweze kusikia uchambuzi kutoka hapa Steam TV na mchambuzi wa soka Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa urembo, wana seti nywele, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, na kubwa zaidi wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. Maharusi wanakwenda kupendeza, wanapamba pia mets na kadhalika. Wapo Kimara Stop Over karibu na serikali ya mtaa. Ukihitaji huduma hiyo basi fika Kimara Stop Over katika stendi ya mabasi ya Kimara Stop Over. Ukishafika hapo kuna sheri mpya inaitwa Lupis. Jirani na sheri hiyo kuna serikali ya mtaa. Katika jengo lililopo serikali ya mtaa, katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiendeleza huduma pale, na pia wanatoa huduma ya kuweza kutoa kozi fupi fupi za masuala ya saluni. Kama wewe utakuwa unahitaji kujifunza kuhusu masuala ya hair beauty, basi hapo ndipo mahali sahihi kabisa pa kwenda kuchukua elimu na kuweza kupata ule mtaji wako wa kuweza kujitegemea au ujasiriamali wa kuweza kujiajiri. Kama umemaliza chuo, kama umemaliza kidato cha 5, kama umemaliza kidato cha 6, kama umemaliza darasa la 7 na hujui nini cha kufanya, basi ipo Jema House of Beauty inakwenda kutengenezea nini cha kufanya katika maisha yako. Simu unaweza kuwapigia kupitia 0656 52 70 58. Kwa kupiga hiyo namba basi utakwenda kupata maelezo yote kwa kina zaidi. Basi tuendelee kuweza kupata uchambuzi wa kina kutoka hapa Steam TV na Steven Mapunda. Tunashukuru mchezo umeweza kumalizika katika hali ya usalama, hakuna hatari yoyote ambayo imeweza kutokea kuweza kuhatarisha afya ya mchezaji ama benchi la ufundi. Lakini ukija kuangalia ni mchezo ambao ulikuwa mchezo mzuri na ni mchezo ambao tuliutaraji kuweza kuwa vile ambavyo umekuwa. Na ukija kufuatilia katika kauli zangu ambazo nilikuwa nimezitoa kabla ya mchezo, nilisema kwamba mchezo huu ni mchezo ambao mmoja akikuwahi inawezekana ikawa ndo basi tena imetoka hiyo. Na pia nikasema pia tofauti ya mshindi wa leo haiwezi kuzidi goli moja, tofauti ya goli moja, na ndicho kilichoweza kutokea. Simba aliweza kutangulia kipindi cha kwanza kwa kuweza kupata goli la mapema kabisa ambalo lilidumu hadi kipindi cha kwanza kinakwisha, lakini baadaye Singida katika hatua za mwanzoni pia wakaweza kujibu mapigo dakika ya 52. Singida wanaweza kurudisha goli kupitia Deus Kaseke ambaye aliingia akitokea benchi baada ya kumpisha Bruno Fernandes ambaye alikuwa ametolewa kipindi cha pili, na Deus Kaseke anakwenda kuwahakikishia wana Singida kuwa mechi bado haijaisha, tunaweza kupambana na kuweza kupata goli ambalo goli hilo liliweza kuwapa nguvu Singida na kuweza kusogea katika eneo la Simba kwa kasi isiyokuwa ya kawaida, lakini mwisho wa siku Mungu yuko upande wa Msimbazi. Dakika za mwishoni kabisa Moses Phiri anatoka benchi na kuja kuwaandikia Simba goli la ushindi ambalo linakwenda kuwahakikishia alama tatu na kuweza kukaa juu kileleni kwa pointi 15, akiwa amewaacha nyuma Azam Football Club pamoja na Dar es Salaam Young Africa ambao wao wapo nyuma kidogo ya Simba Sports Club mwenye point 15, akifuatiwa na Azam Football Club mwenye point 13, huku Yanga akiwa na pointi 12. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, na tunachojaribu kuangalia hapa, tunaangalia hali ya mchezo ambao tulikuwa tumesema toka hapo mwanzo. Nilisema kuwa Simba ana matokeo mazuri dhidi ya Singida wanapokuwa wanakutana, lakini mara nyingi sana mchezo wa kuchezwa nje ya Dar es Salaam umekuwa ni mchezo mgumu sana baina ya Simba pamoja na Singida, na hilo limeweza kuonekana hata hii leo. Ni mchezo ambao alimanusura uweze kwenda katika sare ambayo ya kuweza kugawana pointi kutokana na nature ya timu hizi zinapokutana nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona msimu uliopita walitoka sare ya goli 1-1, lakini pia tulipoona pia katika ngao ya jamii iliyofanyika Tanga pia walitoka sare ya kutokufungana mpaka mshindi akaja kuamuliwa kwa matuta. Na leo hii pia mchezo ulikuwa unaisha kwa staili hiyo hiyo, lakini ya Mungu mengi, Simba wanaweza kufanikiwa kupata goli la pili na kuweza kujiweka tofauti ya goli moja na kuweza kuandika alama tatu. Hiyo ndo hali ya mchezo, ndo hali jinsi ilivyo. Basi hapa kuna matukio machache tu ya kuweza kuyaangaza ambayo tunaweza kwenda kuyasimulia. Tunaona kabisa upande wa Simba waliweza kucheza compact. Tuliwaona kuanzia kipindi cha kwanza walikuwa ni watu ambao waliamua kwenda kutafuta matokeo. Singida walipoingia kipindi cha kwanza tuliwaona kabisa walikuwa wameingia, lakini wakiwa ni watu ambao waliamua kujikaba. Sikujua mwalimu wa Singida alikuwa ameangalia kitu gani, kwa maana kwamba Bruno Fernandes hakuwa katika hali ya mchezo na ni mmoja wa wachezaji ambao alikuwa akiikaba timu. Tunasema kauli ya kuikaba timu, kauli ya kimtaani, kwa maana ya kwamba alikuwa hana madhara anapogusa mpira, lakini pia wakati anapoteza mpira nini anafanya? Kwa sababu unapokuwa kiungo mshambuliaji, hakikisha wakati ambapo timu inakuwa inatafuta mpira, basi wewe kuwa sehemu ya kuzuia ili kuweza kuupoka mpira na kuweza kuingia kwenye himaya yako ili uweze kutengeneza mashambulizi. Lakini kwa upande wa Bruno Fernandes ilikuwa inatokea pale ambapo anakabidhiwa mpira na hata anapoamua kufanya dribbling kuelekea katika eneo la timu pinzani, anafanya dribbling ambayo ye mwenyewe pia anakuwa bado hana imani nayo kwamba ni kweli dribbling naweza nikafika nao popote au naweza nikatoa madhara katika upande wa pili. Unakuta na dribble mpira, mwisho wa siku watu wanakuja wana slide, wanachukua mpira, wanaanza moja hivyo. Alafu pia utakuta akipigiwa mpira katika mwili, akifikiwa mwilini anakuwa hawezi kupambana katika nguvu, unakuta wanamuini mpira mara nyingi sana. Kwa katika kipindi kile cha kwanza kwa Bruno Fernandes tuliona kabisa kwamba alipokuwa amekaa uwanjani hakuwa mchezoni, akiwemo pia na Andambwile, lakini ingawaje Andambwile alikuja kubadilika kipindi cha pili, tuliona shughuli ambayo ameifanya na alikuwa ni mtu ambaye amekuja kuwa muhimili mkubwa sana katika second half na kuweza kubadilika zaidi, lakini kwa kipindi cha kwanza tulimuona kama hayuko mchezoni. Pongezi nyingi ziende kwa Yusuf Kagoma ambaye alikuwa amesustain kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Na ukiangalia hata lile goli la kwanza wanafungwa Singida, ni uzembe ambao ulikuwa umeanzia kwa Shakei ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kumfanyia madhambi Kibu Denis ili asiweze kusababisha madhara upande wa pili, lakini alikubali kumkimbiza na kuweza kumsindikiza mpaka eneo la hatari, na anaweza kutoa pasi kwa Saido Ntibazonkiza ambaye anaingia katika eneo ambalo lina wachezaji wengi katika boksi, anapiga katika eneo ambalo Beno Kakolanya sio rahisi kuweza kukuta mpira na kusababisha goli.
Lakini kama Shekei angeamua kumzuia Kibu Denis kuanzia mwanzoni, wangeanza upya, inamaanisha kwamba angewa amepunguza madhara. Na makosa hayo ameyafanya mara mbili. Kuna muda mwingine tena alifanya mistake ya aina hiyo hiyo, aliweza kumkimbiza pia Kibu Denis, lakini kwa bahati nzuri mpira ule ulikwenda kuishia mikononi mwa Beno Kakolanya. Lakini pia ukija kuangalia mara ya pili alipofanya kosa hilo liweza kuadhibu na kuweza kuwafanya waweze kuongozwa goli moja. Kwa hiyo na pia Andambwile kwa kipindi cha kwanza kama angekuwa yuko mchezoni, inamaanisha kwamba ilikuwa rahisi kwenda kufanya coverage upande wa Gadiel Michael Kamagia pale ambapo anakuwa amepanda na Shekei anapokuwa amezidiwa katika kuzuia, basi Andambwile kama angeweza kufanya kama alivyofanya kipindi cha pili, inamaanisha kwamba ilikuwa ni hatua nzuri sana ya kuweza kuleta matokeo mazuri. Sikujua kwa nini mwalimu alimwanzisha Jiani wakati kuna Kijiri ambaye yuko vizuri katika kucheza man to man na kuweza kupanda juu na kushuka chini, kwa maana ya kwamba katika hali ya matumizi ya nguvu, lakini pia na matumizi ya mpira. Alafu pia kuna Nico Wadada ambaye naye alikuwa yuko nje, lakini baadaye anakuja kuingia Nico Wadada. Tunaona eneo la utulivu kwa upande wa kulia unakuja kuonekana, kwa sababu hatari ya Simba ipo kwa kuwaruhusu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuwakubalia wacheze katika mstari wa juu. Yaani unapowakubalia Shomari Kapombe aweze kuvuka mstari wa juu na kuweza kucheza upande wako, basi hapo inakuwa ni rahisi sana kuweza kukaribisha hatari. Kadhalika pia unapomruhusu Mohamed Hussein acheze katika mstari wa juu, hapo inakuwa ni hatari zaidi. Wewe utakuwa shahidi goli ambalo linapatikana dhidi ya Tanzania Prison ambayo analifunga Clatous Chota Chama. Tunamuona Shomari Kapombe anatambuka watu, anaingia kwenye boksi, anatoa vipas, alafu Clatous Chota Chama anakuja anamalizia. Na leo yenyewe hiyo kadhalika pia leo hii pia tunamuona mpira unakuwa upo katika hali ya papatu papatu. Gadiel Michael badala ya kufanya clearance ana place kidogo, anauchukua tena Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ana dribble mpira, anaupiga katika sideway pass, unakwenda kwa Miquissone. Miquissone anaudokoa kwa mbele, inamkuta Moses Phiri. Moses Phiri anawahukumu, anapata goli la pili. Kwa hiyo hiyo ni hatari ambayo kwa Simba ukiweza kufanikiwa kuto kumruhusu Shomari asipande mbele, basi unaweza ukaweza kupunguza ile adha ya kuweza kupata magoli, kwa sababu mipango mingi ya kufunga kwa Simba Sports Club huwa inategemea zaidi katika hii beki namba 2 na beki namba 3. Ingawaje kwamba anapokuwepo Chama na Saido Ntibazonkiza wanaweza kupitia katika eneo la katikati, lakini kwa pembeni wanamruhusu zaidi Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Na hilo lote linaweza kuonekana kwa maana kwamba anapokuwa Saido uwanjani, anapokuwa Chama uwanjani, inamaanisha kwamba kuna mchezaji mmoja anacheza free akicheza upande wa kulia na kushoto, na kuna mchezaji mmoja anacheza katikati. Na tumeona wakiwa wanacheza Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza ni wachezaji ambao wanapishana. Yaani unakuta mipishano kwamba wakati mimi nimeenda upande wa kushoto, wewe rudi katikati uweze kufanya coverage. Wakati mimi nakuja katikati, wewe nenda upande wa kulia kafanye coverage. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika mikimbio yote ambayo inatokea, unaweza ukajikuta kwamba ni hatari ambayo inaweza ikasababishwa kati ya hawa watu watatu. Yaani nikimaanisha kwamba eneo la kushambulia, kama mpira utapitia kushoto, basi eneo la kushambulia utapomruhusu Mohamed Hussein aweze kuongezeka, basi kumbuka kuna Mohamed Hussein, wakati huo pia kuna Saido Ntibazonkiza na kuna Clatous Chota Chama. Hawa ni wote ni watu ambao wanaweza kutengeneza hatari ambayo huenda kati ya wawili Saido na Chama akaweza kufunga au akatengeneza mazingira mepesi kwa mfungaji wa mwisho kuweza kufunga, aidha Boko, Moses Phiri au Jean Baleke. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, usipoweza kuwawini Simba katika eneo kama hilo, basi tegemea kuumia muda wote. Na tukirejea kwa Robertinho, well, anazidi kuwa salama, watu wanazidi kuongea, lakini yeye anazidi kuamini katika pointi tatu, anazidi kuamini katika mbinu za mechi. Leo hii amewini katika mbinu, amewini katika kuondoka na alama tatu. Nyie mtasema kuhusu mpira, mtasema kuhusu kandanda safi, lakini yeye atazidi kusimama katika rekodi ya kwamba sasa hivi anakwenda mchezo wa 16, hajapoteza toka atue Simba Sports Club, na katika ligi ya ndani hajapoteza mpaka sasa mchezo wa 16. Kwa kwake inazidi kumuongezea rekodi na kwake inazidi kuwahukumu Wale ambao wote wataweza kumbeza na kuweza kuona kwamba hakuna kitu kinachofanyika. Timu imeanza mchezo wa kwanza imeshinda, mpaka leo ni mchezo wa tano, imeendelea kushinda, ipo kileleni ikiwa na point 15, ikiwa inaongoza ligi, ikiwa imemwacha pointi 2 ambaye anamfuata, ikiwa imemwacha pointi 3 ambaye anafuatia watatu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba bado katika mwenendo wa kuelekea katika kampeni ya ubingwa bado Simba iko vizuri na inaendelea kuwa katika hali nzuri zaidi. Basi kwa haya machache ningeomba tuweze kuishia hapa. Ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi wa soka, producer wa kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa